Viongozi wa Chama cha Maendeleo ya Wanawake kimeisifu serikali kwa kuwapa wanawake wengi nafasi za uongozi. Haya yalisemwa kwenye maadhimisho ya miaka 70 ya maendeleo ya wanawake huko Kakamega. Chama hicho kinapanga kufanya maadhimisho hayo kote nchini ili kushirikisha kina mama mashinani.
Sherehe za kuadhimisha miaka 70 ya Chama cha Maendeleo ya Wanawake zilianzia katika uwanja wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Viongozi wa muungano huo ambao unalenga kushirikisha kina mama katika nyanja zote za maendeleo ya nchini wakajumuika pamoja na kina mama wengine wenye nyadhifa za juu serikalini kutathmini hatua zilizopigwa tangu kuasisiwa kwa muungano huo na pia kuganga yanayohitaji kufanywa ili kuleta ukombozi kamili wa wanawake. Mawaziri Margaret Kobia wa wafanyakazi wa umma, jinsia na masuala ya wazee, mwenzake wa michezo Amina Mohamed, pamoja na aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi waliongoza sauti za wanawake waliopanda ngazi za juu zaidi kwenye ufanyikazi wa umma. Waliishukuru serikali ya Jubilee kwa kuweka mfano bora kwamba wanawake wana uwezo sawa na wanaume kwenye masuala ya uongozi.
Several women have had an opportunity to lead and have made tremendous contribution in this country and beyond. They proved to the country and to the world that it is possible for women to play a role in national building.
Walitoa changamoto kwa wanawake kujitosa kwenye ulingo wa kisiasa na kuwania nafasi za mbalimbali kwenye uchaguzi wa Agosti 9. Aidha, wito ulitolewa kwa wanawake kuunga mkono wenzao.
Sisi tumeteseka, lakini chini ya Mama Margaret Kobia mimi nilipata amani. Na sisi tunasema tunataka kuona wamama wakichukua viti ya MCAs, viti ya MPs, viti hata ya governors na senators, ndio tujue ya kwamba kweli tumefika karne ya 21 na wamama wako ndani ya hii gari.
Sisi tutawapatia kura. Azimio ni hawa wamama watafanya kura yake, lakini hawa wamama wanahitaji kulipwa.
Mchango wa viongozi wanawake waliotangulia pia ulitambuliwa. Miongoni mwa waliokumbukwa ni Grace Onyango ambaye alijizatiti kwenye ulingo wa kisiasa licha ya mchango wa wanawake kudunishwa wakati huo hadi akawa meya wa kwanza mwanamke wa jiji la Kisumu.
Who broke the shackles of cultural and gender stereotypes to climb up the political ranks at a time when the political system, na nyinyi wote mnakumbuka, hata mimi nilikuwa mdogo lakini nakumbuka, was skewed against women. Wamama walikuwa waonekani na pia tulikuwa hatuwasikii, ha? Yeye alimaliza hiyo maneno.
Hata hivyo, mimba za mapema, ukeketaji pamoja na mila zinazonyima watoto wa kike nafasi ya masomo zilitajwa kama vizingiti ambavyo bado zinaziba nafasi wa wanawake kujikomboa kikamilifu.
Wanawachishwa shule mapema. Hiyo ndio kazi yetu. Let us take our role, responsibility as women very seriously.
Mkutano wa Bukhungu ulikuwa mwanzo wa msururu wa mikutano ya kusherehekea miaka 70 ya maendeleo ya wanawake tofauti humu nchini na kushirikisha akina mama wote.